Ya mchana.
Hivi sasa ni saa 7 mchana hapo Afrika Mashariki. Hapa Ujerumani sasa ni saa 6 mchana. Hujambo na karibu kwenye matangazo yetu.
DW Habari za Ulimwengu.
Na kwanza ni muhtasari wake, msomaji Zainab Aziz. Maelfu wahudhuria sherehe ya kuvikwa taji mfalme wa Uingereza Charles watatu. Idadi ya vifo kutokana na mafuriko mashariki ya Kongo imeongezeka. Na mazungumzo ya kuleta amani nchini Sudan yameanza. Habari kamili. London. Mfalme Charles watatu na Malkia Camilla wamewasili kwenye kasri la Buckingham na tayari wako tayari kwa sherehe ya kuvikwa taji. Charles na mkewe waliwapongeza watu waliosimama kwenye barabara inayoelekea kwenye kasri la mfalme, na kutoka kwenye kasri hilo wamekwenda kwenye kanisa la Anglikana la Westminster Abbey mjini London, ambapo Mfalme Charles watatu atavikwa taji. Wanasiasa, watu mashuhuri kutoka sehemu mbalimbali tayari wapo kwenye kanisa hilo. Vijana kwa wazee kutoka Uingereza na maelfu ya watu wengine wamejipanga kandoni mwa barabara za katikati ya jiji la London ili kushuhudia wasaa huo wa kihistoria. Wakati huo huo, polisi wamewakamata viongozi wa kundi la watu wanaopinga ufalme waliokuwa wamejipanga kufanya maandamano kwenye njia itakayotumiwa kwa ajili ya msafara wa Mfalme Charles watatu. Waandalizi wa maandamano wamesema viongozi wao 6 wamekamatwa na mamia ya mabango yao pia yametwaliwa. Miongoni mwa waliokamatwa ni mkuu wa kundi hilo Graham Smith. Goma. Idadi ya waliopoteza maisha kutokana na mafuriko makubwa katika eneo la mashariki ya Kongo imeongezeka. Hadi kufikia sasa takriban watu 182 wamekufa baada ya mafuriko makubwa na maporomoko ya ardhi kutokea nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Gavana wa eneo la Kivu Kusini Teo Ngwabidje amethibitisha vifo vya watu hao kwa shirika la habari la Ujerumani DPA leo hii Jumamosi. Amesema idadi zaidi ya watu waliokufa kwenye maafa hayo inatarajiwa kuendelea kuongezeka katika siku chache zijazo. Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Tshisekedi ametangaza siku ya Jumatatu kuwa ya maombolezo ya kitaifa. Msemaji wa serikali Patrick Muyaya ameeleza kuwa baadhi ya mawaziri watakwenda kwenye eneo la tukio kwa ajili ya kuratibu misaada na jinsi ya kusimamia shughuli za kuyakabili maafa hayo. Msimu wa mvua kubwa kwa kawaida kwenye mkoa wa Kivu Kusini unatarajiwa kudumu hadi mwisho wa mwezi huu wa Mei. Nchi jirani ya Kongo pia katika siku za hivi karibuni zimekabiliwa na mafuriko makubwa ambayo yamesababisha vifo vya watu 127 nchini Rwanda na watu 6 nchini Uganda. Jeddah. Wajumbe wa pande zinazopigana nchini Sudan wameanza mazungumzo kwa lengo la kuendeleza hatua ya kusimamisha mapigano ambayo bado haijatengemaa. Mamia ya watu wameshakufa kutokana na mapigano kati ya pande mbili za jeshi la Sudan. Maelfu wengine wamejeruhiwa. Mazungumzo hayo ambayo ni ya kwanza tangu kuzuka kwa vita nchini Sudan yanafanyika kwenye mji wa Jeddah nchini Saudi Arabia. Mazungumzo hayo ni sehemu ya juhudi za pamoja zilizopendekezwa na Saudi Arabia na Marekani. Katika tamko, Saudi Arabia na Marekani zimezitaka pande zinazopigana zishiriki kwenye mazungumzo yatakayoleta hatua ya kusimamisha mapigano na kuumaliza mgogoro. Wajumbe wa pande mbili za mgogoro wamesema mazungumzo ya mjini Jeddah yatazingatia pia umuhimu wa kufungua njia za kuwezesha misaada kuwafikia wananchi. Taratibu za kusimamisha hatua za mapigano pia zitajadiliwa kwenye mazungumzo ya mjini Jeddah. Unaendelea kuisikiliza taarifa ya habari za ulimwengu kutoka DW Bonn. Nairobi. Kansela wa Ujerumani Olaf Scholz leo Jumamosi amemaliza ziara yake aliyoifanya kwenye nchi mbili za Afrika. Scholz amemalizia ziara hiyo nchini Kenya kwa kukitembelea kituo cha nishati ya joto.
Kiwanda hicho kilichopo umbali wa kilomita 120 kaskazini magharibi ya mji mkuu Nairobi ndicho kinachoongoza kwa ukubwa barani Afrika na kina uwezo wa kuzalisha megawati 800. Kenya ni mshirika mkubwa wa biashara wa Ujerumani kwenye eneo la Afrika Mashariki. Kansela Scholz aliongozana na wafanyabiashara kadhaa wa Ujerumani. Nishati ya joto inatoa mchango mkubwa katika sekta ya nishati nchini Kenya. Kwenye mazungumzo na mwenyeji wake Rais William Ruto, kansela wa Ujerumani aliisifu Kenya kuwa nchi iliyomo mstari wa mbele katika juhudi za kupambana na mabadiliko ya tabia nchi. Kabla ya kuwasili Kenya, Scholz alifanya ziara nchini Ethiopia ambapo alikutana na wajumbe wa Umoja wa Afrika pamoja na viongozi wa serikali ya Ethiopia. Tehran. Iran imemnyonga Habib Chaab kwa kosa la ugaidi. Mtu huyo mwenye uraia wa Iran na Sweden alidaiwa kuwa kiongozi wa kundi la waasi lililodaiwa kufanya mashambulio ya mabomu pia katika mji wa Khuzestan mnamo mwaka 2018. Habib Chaab anadaiwa kuhusika na vifo vya watu kadhaa kwenye gwaride la kijeshi katika mji huo. Amenyongwa leo Jumamosi. Mtu huyo alikamatwa na majasusi wa Iran mnamo mwaka 2020 baada ya kuondoka Sweden na kwenda Uturuki ambako alikamatwa. Kesi iliyomkabili ilianza mnamo mwaka huo juu ya mashtaka ya kuongoza kundi la waasi. Alihukumiwa adhabu ya kifo mwezi Desemba mwaka uliopita. Waziri wa mambo ya nje wa Sweden Tobias Billström ameelezea masikitiko yake kutokana na kunyongwa kwa Chaab. Amesema serikali yake iliiomba Iran isitekeleze adhabu hiyo. Billström, ambaye nchi yake kwa sasa inashikilia urais wa Umoja wa Ulaya, amesema nchi zote za jumuiya hiyo zimelani kunyongwa Habib Chaab. Geneva. Bunge la Uswizi limeridhia ombi la mamlaka za Ukraine la kumruhusu Rais Volodymyr Zelensky kulihutubia. Tangazo la mwaliko huo wa kulihutubia bunge lilitolewa jana Ijumaa, wakati kukiwa na shinikizo la kuitaka serikali ya Uswizi kuvunja utamaduni wake wa muda mrefu wa kuto kuegemea upande wowote. Uswizi inakabiliwa pia na shinikizo la kutakiwa kukomesha kuuza silaha kwa maeneo yenye mizozo kama Ukraine, ingawa hadi sasa serikali hiyo imekataa kubadilisha sera hiyo. Hotuba hiyo ya Zelensky itakayokuwa ya kwanza kutolewa na kiongozi inatarajiwa kuanza vikao vyake inayotarajiwa kutolewa kwa viongozi katika bunge linalotarajiwa kuanza vikao vyake mnamo Mei 30. Wabunge wa Uswizi pia wamepanga kujadili juu ya hoja ya nchi yao kuipa Ukraine msaada wa dola bilioni 5.6. Mwisho wa habari za ulimwengu.
DW Maoni.
Na mpenzi msikilizaji, wiki hii inayomalizika ilishuhudia ule uitwao mkutano wa kimataifa juu ya Afghanistan ambao uliandaliwa na Umoja wa